Asante nabii.
Ah.
Huyu mama anaitwa Witness.
Ndio.
Yeye alipatwa na stroke ni mwezi mmoja uliopita.
Oh.
Kwa hiyo upande wake wote wa kulia anasikia maumivu makali, na hii ni baada tu ya kwenda kijijini kwao kwenye sherehe kwa ajili ya kupamba. Wakati yuko kwenye kazi anapamba, akalegea tu akadondosha vitu, hapo ndio alianza kupata hiyo nabii.
Naomba maji nyekundu. Kwa hiyo akaanza kwa mwezi mmoja.
Yes nabii.
Hawezi kutembea.
Hawezi kutembea na anatumia madonge ambayo ameambiwa atayatumia maisha yake yote.
Hawezi, leo tu ndio Yesu atamtumia na maisha yake yote.
Amen.
Amen.
Unajua, ogopa hiyo ya unapewa vidonge.
Yes, my prophet.
Amen.
Na lazima uwe na nabii the sniper mwenye uwezo wa kuondoa hivyo vidonge.
Amen.
Amen.
Hakuna kitu kibaya kama daktari anakuambia wewe una pressure, utatumia vidonge vya pressure maisha yako yote.
Yes.
Amen.
Una kisukari, yani inaharibu ladha ya maisha.
Yes.
Amen.
Amen.
Sijui najiongelesha.
Amen. Unaongea nasi nabii.
Umesema anaitwa nani? Margaret.
Witness.
Witness.
Yes, my prophet.
Naomba vue viatu. Kama Mungu aishivyo, ninaondoa uchawi juu yako. Navunja hii madhabahu na haya maji yanavyotiririka juu yako. Kila uchafu warudie walioutengeneza. Fungua kinywa chako. Meza.
Yahweh, what only you can do.
Thank you Jesus.
Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do.
Ameshuka kufanya kile ambacho yeye mwenyewe tu anaweza kukifanya.
Amen.
Ni yeye tu ana uwezo wa kuponya, hakuna mponyaji mwingine.
Amen.
Nami ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh yes, my
Amen.
Inuka utembee na hilo tatizo halitakuwepo tena kuanzia leo.
prophet. Amen.
Witness amekuwa mzima na hilo tatizo halipo tena.
Amen.
Inuka utembee katika jina la Yesu. Tembea mama, tembea tu, tembea. Tembea, tembea, kimbia, kimbia, kimbia.
Yesu, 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 Yesu.
Kimbia, imekuwa mzima katika jina. Kama kuna watu wangekuwa wanashangilia hapa nisikie. Tembea, tembea, tembea. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Amen.
Njoo, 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 njoo mama. Njoo, njoo. Unaitwa nani? Umeteseka kwa muda gani?
Mwezi mmoja na
Mwezi mmoja. Nini tatizo?
niliparalyze.
Uliparalyze. Upande gani?
Wa kulia.
Upande wa kulia. Madaktari wakakwambiaje?
Ananiambia hizi dawa nisiziache, mshauri.
Dawa ziko wapi? Leta hapa. Aya, aya, aya.
Amen.
Only what you can.
We bow down and worship you.
Nilivyochana hivi,
Oh yes.
Yes, my
nimemtenganisha mbali na magonjwa yake.
Amen.
Haleluya.
What only you can do. Mighty man, mighty man of war, yeah. Lion of Judah.
Madawa haya aliyoandikiwa hospitalini ya kwamba atatumia maisha yake yote.
Oh yes.
Na yuko mbadilisha historia, anaitwa Simba wa kabila la Yuda.
Amen.
Yesu Kristo wa Nazareti, nampenda mno.
Amen.
Amen.
Amebadilisha kila ambacho kiliandikwa na daktari.
Amen.
Yesu amembeba maisha yake yote.
Amen. Amen.
Hatatumia madawa tena. Kama kuna watu wanashangilia imekuwa. Kama kuna
To the widow, you're the help to the helpless.
inua juu. Touch.
My healer, you are my deliverer.
Amen.
Na kuna mtu una uvimbe, kimbia hapa mbele haraka sana. Kimbia tu haraka. Oh. Uvimbe uko sehemu gani? Weka mkono wako hapo hapo. Kwa miaka mingapi?
Miaka 3 sasa.
Madaktari wamepima na wamesema una uvimbe sentimita ngapi?
Ndio. 7.
Ya, nimeona hiyo 7. Na walikuandikia operation?
Ndio.
Lini?
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 8.
Kwa nini hujafanya?
Roho yangu ilikuwa imekataa.
Imekataa.
Ndio.
Asante kwa neema ya Kristo. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo umepona. Baba ameniambia nimechomoa uvimbe huu.
Amen.
Haupo tena katika jina la Yesu.
Amen.
Amena, amena, amena.
Haupo tena.
Amena.
Uvimbe haupo tena, nimeuondoa.
Amen.
Amen.
Na nimempa uzima katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Kagua uvimbe wako, kagua hapo hapo. Kagua tu. Kagua tu.
Yahweh,
Upo? Ha? Hausikii?
Siusikii.
Haupo kabisa, ongea ukweli.
Siusikii hapa.
Umeenda wapi?
Siusikii.
Hauenda wapi wakati ulikuja nayo? Uvimbe wako umeenda wapi? Tayari Yesu ameulamba katika jina.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema mwana wa Daudi, nitamaliza mwaka nikiwa na ushuhuda.
Mwana wa Daudi, Nitamaliza mwaka nikiwa na ushuhuda.